Klabu ya Dar es Salaam Yanga Afrika ni kama wameamua kuzizima tetesi hivi za kuondoka kwa mchezaji wao mshambuliaji ambaye ilibaki kidogo tu achukue kiatu cha mfungaji bora katika Ligi Kuu Tanzania Bara kwa mwaka 2021 2022. Hapa tunamzungumzia Fiston Mayele, na hii ni mara baada ya kuja kwa taarifa kuwa yuko katika nchi ya South Africa akikamilisha usajili wa kwenda katika klabu ya Kaizer Chiefs. Sasa hii inakuja mara baada ya mashabiki wa Yanga kubaki njia panda wakijiuliza sasa, hivi ni kweli Fiston Kalala Mayele anaondoka ama anasalia? Wengine wakibaki na huzuni, wengine wakiwa na sintofahamu tu, yani hawajui sasa waamue nini, na yote wakiwaachia uongozi wa klabu ya Yanga. Lakini sasa Yanga wao wenyewe kupitia ukurasa wao wa mtandao wa kijamii wa Instagram wakaamua kuposti video ambayo inamuonesha Fiston Mayele akicheza katika mchezo dhidi ya Geita Gold ambapo alifunga goli, na video hii inamuonesha Fiston Mayele akiwa amewatoka mabeki hao wa Geita Gold na kuwa amesukumiza goli hilo katika mchezo ambao ulichezwa katika uwanja wa CCM Kirumba. Yanga baada ya kuwa wameposti hiyo video wakaambatanisha na neno Predator, alafu akamtagi Fiston Mayele na kisha akaandika kuwa moto utawaka. Sasa kuthibitisha kwamba yuko pamoja na klabu ya Yanga na kwamba yeye ni mtumishi wa klabu ya Yanga, Fiston Mayele mwenyewe naye pia akawa amekwenda kucomment katika posti hiyo hiyo akiwa ameweka emoji za mikono hivi, yani kuashiria kwamba anakubaliana na hicho ambacho kimepostiwa, halafu akawa ameweka emoji za moto mwingi sana hivi kuashiria kwamba kile ambacho kimepostiwa na Yanga ni sahihi na kwamba tetesi zozote za kwenda sijui Kaizer Chiefs ama timu gani nyingine ni uzushi mtupu, na pengine labda wana lengo la kutaka tu kuwavuruga mashabiki wa klabu ya Yanga ama labda pengine kuwatoa katika reli. Sasa hiki ndicho ambacho kimetumika kuzizima tetesi za kwamba mchezaji huyu mshambuliaji hatari anaondoka zake na kuelekea katika klabu ya Kaizer Chiefs ama klabu nyingine yoyote ambayo ipo katika taifa la Afrika ya Kusini, kwa sababu mashabiki pia nao walikuwa wameanza kucomment wakisema kuwa siku zote timu za Afrika Kusini hazizitakii mema timu za Tanzania. Itakumbukwa Yanga kwa sasa wanajiandaa na michuano ya kombe la klabu bingwa Afrika, yani CAF Champions League, wakiwa wao, lakini pia kuna klabu ya Simba, lakini pia Azam na Geita Gold wao wakijiandaa katika michuano ya kombe la shirikisho katika bara la Afrika. Kwa hiyo kwa posti hii maana yake ni kwamba wanayanga wasiwe na wasiwasi na kwamba Fiston Mayele bado yupo yupo sana. Alishanukuliwa Senzo Mbatha, afisa mtendaji mkuu wa klabu ya Yanga, yeye pia akisema kwamba hauzwi mtu kwa sababu wao pia wanahitaji mafanikio. Na mtazamo gani kuhusiana na hiki? Tupe komenti yako hapo chini na sisi pia itatufikia. Mimi naitwa Harith Jaha.